Mheshimiwa Injinia Kamwelwe, waziri wetu wa ujenzi na uchukuzi, Mheshimiwa Suleiman Jafo, waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, Injinia Patrick Mfugale, mtendaji mkuu TANROADS, Mheshimiwa naibu waziri Nditiye, katibu mkuu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wabunge, watendaji, wataalam na makandarasi. Kama mwenzangu alivyoisha sema, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii kwanza ya mwaliko. Kwa namshukuru Mheshimiwa Waziri kwamba sisi wa vijijini tukipata nafasi kama hizi ziwe nyingi nyingi kidogo. Lakini niseme tu kwamba leo tunashuhudia tena miujiza mikubwa. Kimsingi watu walidhani wakati inatangazwa kwamba daraja hili litajengwa karibuni, takriban wiki tatu zilizopita, Mheshimiwa Rais alipokuwa akitoka mapumzikoni Geita, alisimama Sengerema akasema jambo hili litafanyika katika muda mfupi ujao. Akiwa Mwanza alisema tena kwamba daraja hili taratibu zake zitakamilishwa karibuni, lianze kujengwa. Leo hii tuko hapa kushuhudia utiaji saini kazi hii. Mimi niseme tu kama Mwanza ambako daraja kwa maana ya Kigongo upande wa Misungwi na upande wa Busisi wilaya ya Sengerema, sisi tumejitayarisha kupokea mradi huu na wananchi wako tayari. Tutahakikisha kwamba lolote lile linalohitajika ili kufanikisha ujenzi wa daraja hili, sisi kama serikali, viongozi wote wa kijamii, kisiasa na wananchi kwa pamoja tutatoa ushirikiano huo. Nilipenda hilo nianze kuhakikishia wizara, TANROADS na hata wakandarasi. Lakini cha pili niseme tu, ukweli ni kwamba Mwanza ndio si habu tu ya kanda ya Ziwa, lakini ndio habu ya Afrika Mashariki kibiashara na kiuchumi. Na tunaona mambo makubwa yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa tunaposikia watu wengine wanasema mambo ambayo hayana maana kidogo, sisi wengine labda tuseme tu, sisi Mheshimiwa Waziri tunamuunga sana mkono Mheshimiwa Rais. Anafanya mambo makubwa ya mfano katika Afrika na hata dunia kwa ujumla. Mwanza tunategemea SGR, reli hii ya kisasa. Tayari mamlaka ya bandari imenunua eneo takriban hekta 500 kwa ajili ya kutengeneza bandari kavu ya kufikishia mizigo kwa ajili ya mizigo ya kwenda kanda ya maziwa makuu. Lakini vile vile kuna ujenzi mkubwa wa kiwanja cha ndege Mwanza. Runway imekamilika, cargo terminal imekamilika, rada leo asubuhi nimepita Mheshimiwa Waziri nimekuta imefungwa, rada yenyewe imeshafungwa, wanamalizia kazi za mwisho, lakini control tower ya airport imekamilika, bado kufunga vifaa. Lakini ukitizama vile vile kuna ujenzi wa meli za kisasa na ukarabati ambao unaigharimu serikali fedha za ndani takriban bilioni 152. Lakini waziri mwenyewe amesema kesho safari zilishaanza, lakini kesho uzinduzi rasmi unafanyika wa korido ile ya kupitia ziwa Victoria kwenda Uganda na Sudani Kusini na maeneo mengine. Tunamwombea sana rais wetu kwa kazi hizi kubwa anazozifanya, na kwa niaba ya wanamwanza sisi tuko nyuma yake, asitetereke. Mambo anayofanya yanaonekana, hayahitaji kuhadithiwa, yako wazi, na sisi tutatimiza wajibu wetu. Tunapongeza sana TANROADS kwa kazi kubwa inayofanyika na wizara yetu, na sisi tuko tayari kutimiza wajibu wetu kama wanamwanza. Nashukuru sana kwa nafasi hii.